Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua na jua la mbingu linamzalia matunda, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi, nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza ibada, tunaomba watu wa serikali ikiwa wana neno waje ili waanze kutuambia yale ambayo yanahusu jamii. Karibu.
Tukapoteza wanajamii wawili mzone, umoja kijiji hichi hichi cha H ya tatu na wa pili kijiji cha F ya tatu. Na ilivyofika tariki 21 tukakwenda kumpoteza mwanajamii mmoja binti kijiji cha A ya tatu, na leo hii hapo jana tariki 26 tumekwenda tena kumpoteza mwanajamii huyu binti ambaye katuacha kwa siku ya jana. Ni ochi. Kwa maana hiyo ni majonzi makubwa sana ambayo tunayo ndani ya zone yetu ya saba. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuangalie kwa hili na atuweke subira, maana bila subira tunaweza tukaenda vibaya, isipokuwa maamuzi ni ya kwake, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua kile anachokifanya. Anapoamua jambo hakuna wa kumshirikisha na amua, yaani ni mapenzi yake. Kwa hiyo mapenzi yake yafanyike kama alivyoamua. Miochi, asante sana.
Miwechi miomo sawa, twashukuru sana Papa de Kambi.
Wa ushauri watoa betu batu bazone ya Mwenji. Nikiano twasangana batu bazone ya Mwenji bose, japokuwa bose taba ato lakini bamanga bale yano. Na baungwa ushauri waolanya Papa de Kambi. Na ano ni nabo ilombo chinane bazone chose cha zone chose chilya. Hapana bazone ya Mwenji nozi. Bale yano bachungana netu yele echo no mwana dada ni mona baimane tu bapunge obo asante. Miwechi babo iba de village nane batokyo jumuika na abe pindi ya topate sanyangala. Na ni mobashi tena nibo nashukuru sana mwaloso leano ichwele cha ono dada wetu leano walotoshika meshi ono ale wetu mwana jamii wa mweto mashetrwa alwala muda wa nia tu walwala lakini meshi mida ya saa 10 tolopikelwa masimu nibo ono dada atoshika. Kwa hiyo betwe te betwe jiji ashetrwa tole na menge menge ye olo lumbaka lwa twachiminyo mu mwambaka chinusuku meshi linkewa eneze ngachibele tana eneza mwechi topata nge sanyangala eno yaongensea wamake maele manwa longa toshika meno miwechi na tunabasho tena nibo twashukuru sana longe twakanya mange jiji ashetrwa monose mwalole ano na mbele abechu iye weto maboka tuna mola uyele echo nondo ko yetu bechu boss tosangane ano ela kidogo etole nayo twaitanye umate mwiwechi miomo.
Kuwa nao hapa. Bwana wabariki sana. Tunaendelea na taratibu zetu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Injili kama ilivyoandika Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu mepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Barua ya pili ya Paulo kwa Korinto sura ile ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen. Tunaenda programu yetu fupi, tutaomba kwaya yetu, kwaya itupe wimbo kabla hatujakaribia. Kwaya ipo? Kama ipo mnatuambia. Haiko tayari. Mwimbishaji tupe wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaenda na wimbo wa namba Namba 173. Niombe wale ambao wanashika makayamba tushike pamoja na ngoma. Mwimbaji anasema ya kwamba maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna, na apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba.
Alemo mbebola, alemo ndombola njela ya lulama obwake bonyemu. Nina andoetana mishima ya olubela shishimone bo batu etu. Lombaka mwene ombe ole hamuchunge naye. Ole mungunga byangine na obe ate na oma. Wamba ela bya ulya omeso mabasombani nane. Ole monjangela itemkeni wanyemu. Na ikelelecha kelelecha ane atuba.
Washi mwene nafasi washikaribishe mwenyekiti
Bene bene mobe masoka na lobe luundo ibyaba nane suku chose.
au wingila direct aja to mwenyekiti olole bina vyangine ule iye etu twaivelela toto olo chive twaivelela aba.
Chabwane bulamu na inaba mobe numba na inaba mobe numba mbwane bulamu bose.
Kwa hiyo washimalizili nafasi ya mwenyekiti wa ombero eashitotenda lusuku luyombo.
Amen.
Mfalme Yesu asifiwe. Tunafungua chuo cha Mungu, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, mlango ni ule wa 5, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana tunajua kwamba hema hii ambamo tunaishi sasa hapa duniani, yaani mwili wetu, itang'olewa. Mungu atatupa makao mengine mbinguni, nyumba ya milele isiyotengenezwa.
Tile bakendela ombe yane tamuwelelela inelonge mwilelele benu benu banaye ombe yabwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela tamu benu banaye. Ombe abwechile Bakendela ombe yane tamuwelolela inelunge mwilelele benu babene na benu banaye kemba ombe ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelu longe mwilelele benu babene na benu banaye ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye kemba ombe ombe abwechile bakende mwilelele benu babene na benu banaye ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye kemba ombe ombe abwechile bakendela yetamu
Mji utakaodumu. Na huu mji unaosemwa hapa ni ule Mungu anaoandalia waliomtii au wanaomtii. Ukisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 13, mwandishi anasema hivi: hawa wa Misri mnaowaona hapa au kwa leo hamtawaona tena. Amen. Haya yote yanayotusumbua, magonjwa na misiba na matatizo aina mbalimbali za matatizo, kwenye mji huo udumuo hatutaviona tena. Kufa hatutaona mtu anakufa, wala yeyote atakayepata magonjwa. Na ndio maana Musa aliwaambia wale mnaowaona leo hamtawaona tena. Haya yote tunayoyaona kwa siku ya leo katika mji huo udumuo hatutayaona tena. Amen. Tutaongelea mambo mawili tu kwa ufupi. Nitaomba watu wanitegee sikio ili waelewe nini kimekusudiwa kwa siku ya leo kupitia msiba huu wa siku ya leo. Tuna maneno mawili. Neno la kwanza tutaongea kuhusu kazi yako ni kazi gani? Kila mtu ana kazi, lakini somo letu linasema kutafuta mji udumuo. Sasa unapofanya kazi ya kuingia katika mji huu, kazi yako ni kazi gani? Na neno la pili tutaongelea unajiandaaje kuingia katika mji huo. Amen. Neno letu la kwanza tunasema kazi yako ni kazi gani? Ni kweli kila mwanadamu anafahamu kazi anayoitenda hapa duniani. Kila mtu utamwambia mimi kazi yangu ni kazi fulani, lakini malengo ya Mungu ni kuwa na kazi ya kuwa upande wake. Lakini wengi wanashindwa kuelewa, haya kazi ninayoyatenda kweli itanifanya mimi niingie katika mji huu udumuo? Lakini naomba ufahamu ili kwamba
ambukai bukaya taele ya ulu ombe arena mbuka buka yangene buka eshishi etane taule ya ulu bikeke bikeke ibyacho ibyacholwa ilu talole talole tawichubalwa masuku taule aulu bikeke bikeke ibyacholwa oh tawichubalwa masuku taule aulu bikeke bikeke ibyacho ibyacholwa ilu talole masuku taule aulu amilango yalangala mboka yangene mwana wa mo ilwenge taule aulu
Familia ya marehemu, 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 wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, watoto wa kike wajitayarishe.
Cholwa ilu talolelo talole tawikyo balwa masuku taolea
Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki, marafiki wa marehemu, marafiki.
taolea yobikeke bikeke ibyacho ibacholwa i o talole tawikyo balwa masuku taolea yobikeke o ibacholwa i talole balwa masuku taolea o bikeke bikeke ibyacho ibacholwa i o talole Haleluya masuku itaulia yobikeke bikeke ibyacho o ibacholwa i talole masuku taulia yobikeke bikeke ibya o ibacholwa i talole o masuku itaulea ulu baiselela chuba bokayangene mwana wa mo ilwenge taule ya ulu bikeke ibacholwa i talole taule ya yobikeke bikeke ibyacho ibacholwa i o talole haleluya haleluya etaolea obikeke o ibacholwa i o talole haleluya haleluya itaolea obikeke o ibacholwa i o talole haleluya haleluya itaolea yobikeke o ibacholwa i o talole o taolea yobikeke o ibacholwa i o talole o taole bikeke bikeke ibyacho ibacholwa ilu utalole o tawikyo balwa masuku taole aulo amilango ya bukolwa i mukayangene bana wa mo ilwenge taule aulo ikeke o ibacholwa i
Lole pamoja, lole na kambi, watu wa serikali, lole na kambi. Wasindikizaji wote wageni, wasindikizaji wote mlikuwa hapa.
talole masuku masuku itaule ya ubikeke o ibacholwa i talole o haleluya itaule ya yobikeke ibacholwa i o talole masuku itaulea yobikeke bikeke ibyacho ibacholwa i talole.
Yesu asifiwe. Basi tunakuwa na neno la mwisho la ziada baada ya hotuba. Familia inakuwa na neno linalosema msiba huu tunao tutautinda Jumanne. Alafu hiyo Jumanne najua itakuwa 30, dakika 30. Kwa lugha nyingine Inakuwa siku ya pili tariki 30. Hiyo ndo tutatinda msiba huu. Basi tunakwenda kuwa na shukrani kubwa kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali ambao wametushiriki pamoja na wanajamii wote. Tunasema Mungu awabariki sana. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Bose bacho twele chono mwana dada, mbona mwayana o nyuma? Baombaka bashetrua, baombaka bale ole.